Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anataka bei ya bidhaa za mafuta nchini kushukishwa kufuatia kushuka kwa bei katika soko la kimataifa. Akizungumza katika sherehe ya kutoa shukrani katika kijiji cha Merweshi, eneo bunge la Kajiado Mashariki, Odinga alisema si haki kwa shirika la kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA kutopunguza bei kutokana na kinachoendelea katika soko la kimataifa. Aliongezea kusema anatarajia bei kushukishwa kwa shilingi 45 au hata shilingi 50 ili kuwakinga Wakenya dhidi ya gharama ya juu ya maisha.
Jamaa wameshindwa kuendesha hali ya uchumi sawasawa. Sasa wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza, wameshauza zingine, wametoza ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KICC watauza, pipeline wanataka kuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Hiyo sisi Wakenya wamekataa, mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake, 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu.
Na mtazamaji.